Studioni nipe nafasi niendelee na mjadala ambapo niko na ndugu yangu Jacob Isia ambaye tunaungana naye siku ya Ijumaa. Tumekosana kwa kipindi kadhaa, lakini tumeweza kupatana Ijumaa iliyopita na tunaendelea kusukuma gurudumu la kijiwe cha Sema na Citizen. Daktari Dan Shikanda, karibu sana pia vile vile katika studio zetu. Tunazungumzia kuhusu timu ya AFC Leopards. Timu ya AFC Leopards, kumbuka ndio sasa hivi tunaweza kusikia timu zinakusanya wachezaji tayari kwa msimu kuanza na watu kusonga mbele. Lakini wakati timu nyingine zinasajili wachezaji, kitendawili kinakuja cha AFC Leopards. Tuliona matangazo ya uchaguzi, watu wakafurahi kwamba AFC wameweza kujipanga, uchaguzi ukafanyika, alafu kukaibuka tetesi kwamba uchaguzi haukuwa sahihi, ulikuwa sahihi. Dan Shikanda, tukizungumza nawe studioni, je, wewe ni mwenyekiti rasmi wa AFC Leopards ama si mwenyekiti rasmi wa AFC Leopards?
Mimi ni rais wa AFC Leopards, mwenyekiti rasmi wa AFC Leopards.
Naam.
Uchaguzi uliitwa na ile ofisi ilikuwako hapo mbeleni kupitia katika sheria ile imewekwa chini na serikali na klabu, na sisi wote tulijitosa uwanjani. Watu wachache hawakukuja uwanjani. Kwanza walisema ada ya nomination, hiyo fee ya nomination iko juu.
Nataka kushikilia tu labda kwa dakika moja hapo tafadhali, Dan Shikanda alikuweza kurekebisha kitu kimoja ama viwili katika siku hii ya leo kabla tuweze kuendelea na mahojiano kwa ndugu yetu mwenyekiti Dan Shikanda ili kuweza kuendelea, lakini amesema wazi kwamba yeye ni rais rasmi wa AFC Leopards, yeye pia vile vile ni mwenyekiti rasmi wa AFC Leopards. Lakini tuweze kuangalia kitu kidogo tu na sauti yake ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaendelea na mahojiano vizuri, aweze sauti yake kuweza kusikika vizuri kwa Dan Shikanda. Kwa hiyo nataka nimpe nafasi bwana Mwashigadi aweze kuturekebishia hilo na kuweza kuzungumza tu na labda kifupi na Jacob Isia dakika moja kabla tuweze kurekebisha hilo kwamba hakuna tetesi tena. Tutazungumza kwa kirefu kwa nini anasema kwamba ni rasmi na si rasmi.
Wajua Rashid, kwamba kuna swala ambalo limeibuka mara nyingi sana katika AFC Leopards kwamba kuna wadau wengi sana ambao katika kung'ang'ania uongozi labda ama kutaka kuongoza huwa kunatokea mambo fulani fulani ambayo hayaeleweki, kwa sababu kimsingi karatasi za mtu ambaye labda anataka kuongoza kukataliwa zinafaa kukataliwa kabla ya uchaguzi wenyewe. Na kwa hivyo basi ikifika kiwango kwamba unasikia zimekubaliwa karatasi ambazo zinafaa kukaguliwa kabla ya uchaguzi ufanyike, zinakaguliwa, uchaguzi unafanyika, dakika za mwisho ndizo nasikia kwamba kuna shida ya karatasi. Inashangaza hii imetoka wapi? Pili, mpaka watu waweze kuelezwa vizuri sana. Kwa mfano, malalamishi haya ambayo yamepelekwa katika kwa yule registrar yametokana na nani? Ni mtu binafsi amefika yeye mwenyewe ama ni registrar amekuja kuona baadaye kwamba kulikuwa shida katika karatasi za wale ambao walikuwa wanawania ndio akatae? Kwa sababu shida zote zinafaa kusemwa kabla ya uchaguzi kufanyika. Baada ya uchaguzi nitakuwa na shaka, Rashid.
Naam, tuje turudi tena na amesema ana wasiwasi, amemzungumzia registrar. Kwa sasa hivi umesema kwamba wewe ndio rais, wewe ndio mwenyekiti rasmi. Registrar walikukabidhi cheti chako rasmi?
Bado registrar hajatukabidhi cheti yetu wale tulichaguliwa, mimi nikiwa mwenyekiti ama rais, na alituandikia barua, na hiyo barua alisema kuna masharti ya tukufuata. Hiyo barua ilikuwa na masharti karibu masaba, na hizi sharti saba zote zimefuatwa. Nadhani registrar sijui ana msukumo gani ama sijui ana interest gani katika AFC Leopards. Sababu zile sababu anapeana hatukubaliani nazo. Kwa mfano, sababu ya kwanza, na hii ndio anasema ndio sababu kubwa kabisa, alituambia tulikuwa supposed to appoint an independent panel consisting of at least 5 members, wakuwe hao ndio electoral management group. Sisi kusimamia uchaguzi, watukague, wafanye kila kitu, alafu wapatie IEBC.
Kusimamia sa uchaguzi mzima.
So hao watano walichaguliwa. Constitution yetu nasema lazima wakuwe branch officials. Alafu wawili, mmoja atoke, watatu wetu ni branch officials. Mmoja akatoka federation, mwingine akatoka KPL. Sababu hawa ndo wanadau wale tutashirikiana nao on a day to day basis. Registrar akakuja akatukosoa. Akasema hawa independent wakuwe mtu ule ajui mambo yoyote ya sports. Anyone who does not know sports at all, huyo ndio peke yake anaweza kuwa independent. Sasa swali yetu ni hii. Mtu ule ajui mambo ya sports yoyote atakujaje kusimamia kitu ile ajui? Namba moja. Namba mbili, Huyu mtu ule sio memba wetu, atajua aje AFC inafaa atajua aje wale members wengine wanasimama? So tetezi kuu la registrar ni hii panel ya EMG au watano, anasema they were wrongly picked because ni watu wanahusiana na mambo ya kandanda.
Aliyesema haya baada ama kabla ya uchaguzi?
Aliyesema haya baada ya uchaguzi, kwa sababu mwanzo tuliona tetezi, mwanzo alipewa barua hizo 24 weeks before election. In fact yeye ndo alikuwa supposed kuwa returning officer na akakubali, so mipangilio ikaanza. Baadaye akaandikiwa sasa barua ya returning officer, akarudi akajikosoa, akasema yeye hawezi kuwa returning officer kwa sababu yeye ndo atareceive returns. Hii timu ilikuwa imechaguliwa, ilikuwa sasa hiyo imemaliza kutukagua. Baada ya kumaliza kutukagua, unajua chapter 6 katika hii nchi ni muhimu. Kuna wale hawakuhitimu, they did not reach the threshold ya hiyo chapter 6, so wakawekwa kando, na hapo ndo tetezi kaanza. Sisi tunaamini kuna mtu aliwekwa kando na akarudi kwa registrar.
Naam, kabla isiweze kuingilia hapa katika hizi, amezungumza jambo la maana sana, returning officer na returns. Ulisema kwamba yeye hakuwa na wasiwasi kabla ya uchaguzi, baadaye akawa na wasiwasi baada ya matokeo ya uchaguzi.
Hakuwa na wasiwasi.
Hizi returns mlizipeleka kwake, alipokea ama alikataa kuweza kuzipokea?
Returns, in fact alituandikia barua hata kabla returns ziende. Zile vitu zilienda ya kwanza ni barua ya report ya observer. Report ya observer alikuwa chama, walikuwa federation ya basketball. Sasa chairman wao Orero akaandika barua vile uchaguzi ulikuwa free and fair. Yeye registrar hata hasomi documents. Anatuandikia sisi barua that huyu James Orero, huyu Peter Orero hafai kurudisha returns zetu. Ni ukweli Peter Orero hafai kurudisha returns zetu. Sio yeye alirudisha, ni EMG walirudisha, lakini kwa vile yeye alikuwa anaruka kwa vitu haraka haraka, akachukua ni kama huyo Peter Orero amerudisha, huyo Peter Orero amerudisha returns. Pili, anatuambia IEBC, na yeye kwanza anawaita Interim Electoral Boundaries Commission. This country does not have an interim electoral boundary commission.
Tayari si interim tena, maana ishakuwa tayari ni independent.
Tayari si interim, ni independent kabisa.
Independent body.
So ukisoma hii barua yake, hii si mwandiko wake, hii si handwriting yake. Hii tunaona kuna mtu amemwandikia, sababu kuna watu ni kama walikuwa na interest katika hii shughuli ya AFC Leopards
Labda Rashid, hapo ndipo ambapo nilikuwa naelekea kwamba ukisikia swali limeulizwa kwamba kama labda orodha ilipelekwa ama malalamishi baada ya uchaguzi ama kabla, na ikawa ni baada ya uchaguzi.
ya uchaguzi.
Kabla ya uchaguzi wenyewe kufanyika, kulikuwa na swala la mahakamani kwamba ambao lilikuwa nafaa kusimamisha uchaguzi wenyewe.
Uchaguzi.
Labda ukiangalia wewe kwa mtazamo wako, swala hili linaweza kuwa ndilo linafungamana na matukio ya sasa ambayo kidogo yamesimamisha labda kuendelea kwa shughuli nzima za klabu baada ya uchaguzi kufanyika.
Unaona, club iliita uchaguzi na kuna members wa AFC Leopards. For you to be a member unalipa 1000 per year, na kuna constitution ya club. Hiyo constitution ilikuwa inasema for you to vie lazima ukuwe umelipa miaka 3 mfululizo, na for you to vote, upige kura, lazima ukuwe umelipa miaka 2 mfululizo. So wakati club iliita uchaguzi, kuna wale watu hawakuwa na meet threshold na wakaanza kelele, watu wachache, lakini wakaambiwa okay, kutakuwa na nomination form, we kuja lipa urudishe nomination form. So kuna watu hata hawakulipa, hata hawakuja kuchukua nomination form, lakini wakaenda kotini kusimamisha uchaguzi wakisema wamekatazwa kuparticipate. Kukakuwa na kesi kotini, High Court, na koti ikaamua they do not have any valid reason ya kusimamisha uchaguzi. Na registrar tukaanza kuona kuna kitu walikuwa wanafanya na watu in fact na officials wachache wale walianguka chapter 6 integrity. Registrar alituandikia barua tarehe 19. Tarehe 18 tukapokelezwa hiyo barua tarehe 19. 3 days to elections. Na hii uchaguzi tumeenda campaigns the entire country. AFC na members all over this country. Not only in Luhyaland, vile watu dhania AFC ni team ya Luhya. AFC is a national team all over this country. So wakati tulienda kwa judge, judge aliambia watu huwezi simamisha election sababu siku 3 kwa election, kila kitu shawekwa in place.
Siku tatu.
Wacha election ifanywe. Kama kuna mtu yoyote ana shida, huyo mtu a appeal, a fill form M. Akisha appeal, akisha fill form M, Murudi kwangu, nitaamua. Kama kuna kitu ilifanywa vibaya, I will definitely resolve.
Na so far kuna mtu amefill form M.
Hakuna mtu amefill form N, ni registrar peke yake amefill form M.
Na hapa ndo naja na swali langu kwamba registrar anapokuwa anayafanya ambao anayazungumza, ambao anasema kwamba uelewi anafanya kitu gani, maana hakuna mlalamishi anaweza kujitokeza. Kuna shida manake ukikabidhiwa cheti kama rais na mwenyekiti inakupa nafasi kuweza kukaa na mfadhili wa timu, kuweza mikakati yenu, manake sasa hivi najua kwamba mmebanwa, hamwezi kusema kwamba tunataka tuitengeze FC Leopards na tayari msimu huu
Kabisa.
Unaelekea kuanza.
unabisha hodi. Sasa hii inaiweka wapi FC Leopards?
Hii inaweka FC Leopards pahali pabaya sana, na hii imekuwa mtindo mwaka nenda mwaka rudi, sababu wale wale tu wale wale wamekimbia kwa registrar, na sijui kwa nini registrar na wasikiza na sisi hatusikizi. Ndio wale wale wanafanya the same same things. Kwa mfano mwaka wa 2016 the same thing happened, kukakuwa sasa migogoro, kukakuwa na interim management committee. Within a short time $15,000 zilitolewa kwa account ya FC, watu wakatumia kivyao, mpaka wa leo hiyo pesa haijawahi rudishwa. Na they are the same same people wale sasa tena wanakuja wanataka sasa interim management committee. Na mimi nashangaa registrar anatoa wapi powers zake? For example, registrar hana powers za kucancel election ya any organization. It's only the court that can do that. But yeye ametoa hii barua, na hii barua ilikuwa kwa mtandao kabla hata atupatie. So the same same guy is purporting on the strength of this letter au wanataka interim management committee. Sai
Labda kwa mfano, kabla labda aendelee kidogo Rashid, kuna swala ambalo hapa ni muhimu sana. Umesema malalamishi yalikuwa ni kabla ya uchaguzi, lakini barua hii ambayo imekuja kutoka kwa registrar baadaye haina mlalamishi ambaye ya moja kwa moja.
haina mlalamishi wowote, hakuna mlalamishi. Unajua kama kuna mlalamishi, kuna kwa constitution nasema fill form M, alafu hiyo form M enda nao kotini. Hakuna mtu amefill hiyo form M.
Hakuna mtu utazungumza kwa kirefu.
Hakuna hata mmoja.
Dan Shikanda, tuko na Dan Shikanda. Jacob Isia anasema kwamba uchaguzi kwa kweli ulikuwa sambamba, watu wakaenda mahakamani, mahakama ikaamua ilivyoamua, watu wakaenda kwa uchaguzi, waliochaguliwa walichaguliwa. Baadaye hakuna mlalamishi ameweza kujitokeza kuweza kupinga, akasema kwamba walichaguliwa, lakini registrar ndiye ameweza kuleta matatizo, hawajakabidhiwa cheti chao, returns hajaweza kuzipokea, na ikifanyika hivi inamaanisha kwamba FC Leopards haiwezi kujipanga vizuri na maandalizi, maanake tayari mwenyekiti lazima aweze kukabidhiwa mikoba ile ya ofisi, aweze kujipanga, aweze akakutanishwe na mfadhili, aweze kujipanga. Kwa leo tunamaanisha FC haiwezi kusajili mchezaji, haiwezi kujipanga na maandalizi, maanake bado afisi ina shida. Inamaanisha nini kwa Ingwe? Tutakuwa tunamuuliza kwa kirefu nikiwa na Jacob Isia, na pia tutamtafuta kwa simu registrar tuweze kumuuliza kufikia sasa ipi njia sawa. Je, kuna njia za kisheria watachukua kina Dan Shikanda kuhakikisha kwamba hili linatatuliwa kabla ya kuweza kulemaza Ingwe? Hayo na mengine baada ya muda usio mrefu.